Najua wengi wenu katika umri huu wa miaka 7 mngeambiwa msimame mbele ya pastor, wacha rais. Mngeambiwa msimame mbele ya mtumishi wa Mungu. Wangapi wangesimama? Mwajifanya kwa sababu rais yupo. Hamngeweza. Lakini kuna mtoto hapa ambaye anakuja kutuelezea pia yake mawili matatu. Kenya tunayoitengeneza ni Kenya ya mtoto kama huyu. Huyu na wenzake ambao wanaishi katika ulimwengu wa mitandao, ambao wakiingia online wanasema mbona lile taifa wanafanya vile? Mbona sisi hatuna hilo? Akiingia mtandaoni anasema mbona wale wanafanya hivi biashara na sio sisi? Lakini hapa tulipo, tunapolianzisha hili, tuna uwezo wa kumpa mtoto Adrian pamoja na wenzake Kenya hiyo. Tutaweza, hatutaweza? Na kwa pamoja, this is a symbolic way ya kumpeleka mtoto kwa Kenya ya kesho na kesho kutwa. Watu wazima jamani, tumshabikie mtoto. Mashallah. Asante sana. Anaitwa Adrian Gweth. Take it away, baba.
Good morning, Mr. President. My name is Adrian Gweth Ombuni. I am 7 years old. In 2060, I will be 41 years old. My dream for Kenya, I would like to see good school for all children, good hospital for everyone, clean water for every home, clean roads everywhere, more jobs for young people, happy and safe families, clean towns and cities, more trees and green spaces, our animal protected, peace in Kenya. Mr. President, I want to grow up in a happy and safe Kenya. I want Kenya to be a country where every child can dream and achieve their dreams. Thank you, Mr. President. God bless you.
Wow, wow, wow. Jamani wazazi, simnigawe huyu. Asante, asante. Thank you so much. Mark?
Yes, that is a leader. Thank you to Adrian Gweth. And now, ladies and gentlemen, would like to call on someone leadership in his own aspect and respect. The young lad is called Ahmed Rashid. He is a president at the University of Nairobi and, of course, taking up leadership and speaking to the future that